Da'wa salafia yalingania kunako haya mnayoyasikia, yawarejesha watu kwenye dhau, mwangaza wa kitabu, mwangaza wa sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena wanawaegemezeshea ufahamu na uelewa wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tuweka kipengele hiki cha ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ili kuepusha mizozo baina yetu. Wewe una ufahamu wako, mimi nina ufahamu wangu, yule ana ufahamu wake, na wale wana ufahamu wao. Waweza ukaisoma aya hiyo, aya yako moja ukaichukua kwamba ni dalili juu ya balaa lako unalolifanya. Wale wanakula mirungi eti ambiwa wana dalili kwamba mirungi yafaa kwenye Qur'an. Fala tumari fihim illa mira'an dhahira, isipokuwa jambo la miraa, jambo lake liko wazi, mira'an dhahira. Qatalahum Allah. Watu wa maulid wana aya kwenye Qur'an kwamba yafaa kupiga maulidi na kumsifu Mtume. Sasa dalili, wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Sifa hizo na sifa Mtume. Wana aya watu wa maulidi kwenye Qur'an, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila za Allah na kwa rahma yake. Rahma hapa anakuambia rahma hapa, rahma iliyotajwa na Allah kwenye aya hii ya suratu Yunus ni rahma ya Allah iliyotajwa katika suratul Anbiya. Kwenye Anbiya Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wewe ni rahma Mtume Muhammad, wewe ni rahma kwa ulimwengu. Kwa hiyo qul bi fadlillah, sema kwa fadhila za Allah, wa bi rahmatihi, na kwa sababu ya rahma yake ambaye Mtume Muhammad, fabidhalika, kwa Mtume Muhammad huyo, falyafrahu, watu wafurahi, washerehekee. Huwa khairu mimma yajma'un, kufanya hivyo kusherehekea juu ya rahma ambaye Mtume Muhammad ni bora kuliko yale wanaoyakusanya katika hutami dunia. Wana aya hawana aya? Wana aya. Sasa nani ambaye atatuhukumu kwenye hii aya na ufahamu wetu? Masahaba wa Mtume sasa, walioshuhudia wapi Qur'an imeshuka, aya hii ilishuka wapi, sababu yake ni nini, walifanyia kazi vipi hawa masahaba. Kwa hiyo mtu wa maulidi akituambia kwamba dalili ya maulidi ni hii aya ya sura Yunus, tumwambia kwa uelewa huu basi tuomba utuoneshe kwenye safu ya masahaba walioielewa aya hii mithili ya uelewa wako, ili tuifanyie kazi na sisi. Kwani hakuna anayependa raha ya maulidi? Kule kucheza cheza kadha kadha, kurukaruka, hakuna anayependa raha ile, kuimba, kupiga nai, mpaka akasema shekhe mmoja wa Kikhurafi kwamba mpaka peponi watu watapiga madufu. Samai iko peponi, peponi tutakaa tusikiza samai. Samai zile nai zapigwa na kiji kama msiki fulani kidogo kidogo, watu wana neema hivi. Peponi itakuwepo hali hiyo. Nani asiyependa hili? Sinavutia kwenye nafsi. Lakini nani atalitolea hoja na dalili? Yani sahaba gani kaielewa aya hii hivi? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, al-Muhajirun au al-Ansar? Hakuna. Kwa hiyo tuarejeshana kwenye ufahamu wa masahaba ili tuepushe mingi ya mizozo yetu inayotokamana na ufahamu wetu. Ufahamu wa wale ndio ufahamu uliokingwa. Kadhalika watu wengine wana hoja zao kwenye Qur'an, lakini ukiwarejesha kwamba tunataka kwa masahaba, mtu anakwama. Na ufahamu huu wa masahaba ndio tunauomba kwa umuhimu wake kila tunaposali na tunaposoma suratul Fatiha. Tumwambia Allah, ihdina siratal mustaqima, tuongoze sirat mustaqim.
Sirat mustaqim ni Qur'an, sirat mustaqim ni sunna. Allah anasema innaka latahdi ila siratin mustaqim, waongoza wewe Muhammad kunako njia iliyonyoka. Sunna zako zaongoza kunako njia iliyonyoka. Wa anna hadha sirati, Qur'ani hii au Uislamu huu, sirati mustaqima, ndiyo njia yangu mimi. Allah anasema iliyonyoka. Kwa hiyo tumuomba Allah atuongoze kunako kitabu na sunna. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, umeneemesha juu yao. Nani katika umma huu wameneemeshwa kiukweli kabisa? Ni sisi wa karne hii au ni as-sahabatu al-akarimu walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuona, wakatangamana naye, wakanusa harufu ya jasho lake tukufu, wakaugusa mkono wake na kiganja chake, kama alivyofanya Anas bin Malik. Sema sijawahi kugusa kiganja laini kushinda kitambaa cha hariri kama mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akitoka jasho Mtume Muhammad sallam, jasho lanukia harufu nzuri. Hawa ndio walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio walioneemeshwa kiukweli, yani kikamilifu. Sisi kuwa ni umma wa Mtume Muhammad kwetu pia ni neema, lakini neema ya kwetu hailingamani na neema ya wale abadan abadan. Na ndio maana la tasubu ashabi yakawa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwatusi masahaba wangu, msiwatusi masahaba wangu, la tasubu ashabi. Alafu akasemaje? Law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Law mmoja wenu nyinyi, tena angalia hii hadithi, haya maneno haongei Mtume na matabiini, kwamba nyinyi matabiina msiwatusi masahaba wangu, kwa sababu lau nyinyi matabiina mmoja wenu angelitoa mfano wa mlima wa Uhud dhahabu, asingeliweza kufikia kiganja cha mmoja wa masahaba au kibaba au nusu yake. Bali anaongea na masahaba waliochelewa kusilimu, kwamba hawa na hawa wana tofauti kwa fadhila na daraja. Vipi sisi tuliokuja baada yao? Wewe toa mlima wa Kilimanjaro uwe ni dhahabu, utoe fi sabilillah. Sahaba atoe mud, kibaba, ujazo wa viganja au nusu yake, basi kipande hiki tu. Wewe mlima, yeye katoa hiki, humfikii sahaba alitoa hiki na jabali lako la dhahabu. Yaani sisi tuko mbali kabisa. Kwa hiyo nimekatisha kwa kuwa wakati umekwenda, lakini hii ndiyo da'wa ambayo tunailingania. Tunamwomba Allah atuongoze sirat mustaqim, tena kwa ufahamu wa wale aliowaneemesha. Walioneemeshwa na Allah ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghairi almaghdubi alayhim, si wale walioghadhibikiwa. Usitupe mwongozo walioghadhibikiwa, Mayahudi na wanaoungana nao katika watu wa umma huu wenye ilmu alafu hawaifanyi kazi, wala dhalin, wala waliopotea manasara na wanaoungana nao katika watu wa umma huu wenye kuabudu ibada bila ya dalili. Ndivyo wanavyosema ahlul ilm. Anasema ustadhi, nilipokuwa naingia katika da'wa hii nilikuwa na kasi ya 4G. Nilifikia mpaka kuzozana na baba na babu katika mambo ya kibid'a, na wakaamua kunifukuza nyumbani kabisa. Sasa hivi naishi na kaka yangu. Nanipa nasaha gani? Na ilhali baba na babu waliniambia nisiende hata kuwasalimia. Na vipi kwenye dini limeelekezwa hilo?
Katika vielelezo vya da'wa salafia, ad-da'wa salafia tahuthu wa ta'muru bisilati al-arham, inahimiza da'wa yetu, inahimiza hii da'wa na inaamrisha jambo la kuunga udugu, na hakuna udugu mkubwa utakaotakiwa uunge kama wako wewe na wazazi wako, baba zako na mama zako. Yaani haitotokea kwamba kuna mmoja mkubwa, ndugu mkubwa ambaye watakiwa umuunge kama baba yako na mama yako. Na babu ni baba, babu naye ni baba kwa kuwa ni wali. Kwa hiyo sisi twakuhimiza, twakushauri, twakunasihi usielewe vibaya da'wa salafia. Na mfano wa uelewa kama huu kwa baadhi shabab ndio unaopelekea kutukanwa kwa hii da'wa na kuelekezewa vidole. Wakaichukia wengi wa wazee hii da'wa kwa kuwa inawafanya watoto kuwa na ujasiri dhidi ya wazazi wao. Mzazi gani ataikubali hii dawa na ataipenda? Kumbe sivyo ilivyo. Haiamuru hivi dawa salafia. Ziko taratibu za kutaamaliana na baba, ziko taratibu za kutaamaliana na mama na babu na kadha, pasina wewe kutanazal juu ya msimamo wako wa hiyo dawa, pasi na kutanazal na kujishusha. Yaani uko pale pale, lakini bado heshima na taadhima ipo. Lizee hizbi, haisemi hivi. Lilezee, yani babako sema lilezee hizbi, hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si alikuwa akienda kwa ami yake Abu Talib na akizungumza naye kwa uzuri na kwa upole na kwa ulaini, na hakukata mguu kumfanyia ziara mpaka siku anakufa, pia alikuwepo. Ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhaju laka biha inda Allah. Ewe ammi, ewe baba yangu mdogo, sema la ilaha illa Allah, ni neno hilo nitakusimamishia hoja nalo kwa Allah siku ya Kiyama. Wamekaa pale watu wabaya, Abu Jahal na Abdullah ibn Abi Umayya. Atarghabu an millati Abdul Muttalib, wataka uachane na mila ya wazee? Yani kana kwamba wanamwambia wataka kumsikiza huyu kijana, baba yako Mzee Abdul Muttalib, mila ya baba yako, sikiza huyu. Rasul arudia tena, ya am la ilaha, wale warudia, mtume anarudia, wale warudia, mpaka mwisho akata roho asema huwa ala millati Abdul Muttalib. Huwa hii huwa sio kama ni neno la Abu Talib, neno la mpokezi wa hadithi. Kajisikia vibaya kusema ana ala millat, akaikengeusha dhamiri, akasema Abu Talib huwa, yeye tu huyo Abu Talib ala millati Abdul Muttalib. Hataki kujizungumzia, ajisikia vibaya ukakasi, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam kulia kadha, la astaghfiranna lak, wallahi nitakuombea msamaha. Yatawajja kwenye moyo, ma lam unha an, muda wa kuwa sitokataza nitakuombea msamaha. Mpaka inakuja aya akatazwa kwamba usifanye hivyo. Ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haiwi halali kwa nabii na wale walioamini pamoja naye wawaombee msamaha washirikina kama Abu Talib, hata kama watakuwa ni jamaa zao wa karibu, baada ya kubainikiwa kwamba ni katika watu wa motoni.
Kwa nini? Kwa mila isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa angalia huu muamala, alafu jiangalie muamala wako na mzazi wako Muislamu. Huyu Rasul alayhi salatu wasalam na ami yake kafir, abidu Lat wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, mwenye kumwabudu Lat na Uzza, lakini Rasul amekuwa hivi kwake. Kwa hiyo upole, utaratibu, arifqu la yakunu fi shay'in illa zana wala yunzamu an shay'in illa shana. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, upole na utaratibu katika kuliendea jambo, hautowekwa kwenye jambo ila utalipendezesha, na hautoondolewa kwenye jambo ila utaliharibu jambo. Ulipoharibikiwa wewe, basi njia yako haikuwa ni sawa, wa ila hayaanguki maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nafikiri nimeeleza hapo. Ustadhi, tunaomba nasaha zako kwa sisi ambao tupo form 5 na 6 huko mashuleni. Nasaha zetu, ongezeni bidii sana, mtoboe, pasi vizuri sana, pasi tena kwa kishindo. Yaani onekane masalafi hawapingi mambo ya siku yao, wanasoma dini yao, wanahifadhi vitabu vya tauhid, na bado shuleni wako wazuri kabisa. Tuwataka nini mliofaulu vizuri? Maweza form 6 yako vizuri, wala alhamd, chukua vyeti vyako, apply Saudi Arabia kusoma jamia. Tuwataka nini? Je, ustadhi yafaa kubaki darasani na ilhali mwalimu anayesomesha ni wa kike na wewe huna uwezo wa kumuondosha kumleta mwingine? Wewe lia tu basi, angua kilio. Anasema ustadhi, naomba ushauri wako. Mimi nakubali da'wa salafia, lakini nasalisha msikiti wa kibid'a na kufanya yale wanayoyafanya wayafanyayo kwa kuogopa kutengwa na baba yangu, bali kufukuzwa kuswalisha. Je, nifanyeje? Kwani lazima uswalishe? Una ulazima gani? Na hili la kuswalisha katika msikiti ya watu wa bid'a ambao bid'a zao sio mukafira, dhihirisha msimamo wako mapema tu, dhihirisha msimamo wako mapema. Na ukiona kwamba kuna jambo lina uzito, mfano kudhihirisha bismillah, wengi tumeliangalia hili kwa jicho chongo. Wametaja baadhi ya ahlul ilmi kwamba yafaa baadhi ya siku kadhihirisha bismillah taalifan lilqulub, kwa lengo za kuzioanisha nyoyo. Dhihirisha kwa maslaha. Haya yamesemwa na ahlul ilmi, akiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Ila ukidhihirisha mapema, wakilikubali hilo, wakilielewa, ahlan wa sahlan, marhaba. Ukiona kama kuna vineno neno, basi nyingine adhihirisha, siku nyingine wanyamaza, kwa maana unaisoma kwa siri kwenye moyo wako bila kudhihirisha. Uoneshe kana kwamba hili lipo na hili pia lipo, kama ambavyo mimi nasoma hivi mwanisikia kwa sauti bismillah. Kauli hii ipo wanawazuoni tunaiheshimu, na wanawazuoni wetu wale wale, lakini pia hili lipo la wanazuoni hawa hawa. Ukiona kwamba kuna maneno kadha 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 na hakuna imamu mzuri anayeswalisha asome vizuri, aya anazigonga gonga, asome Qur'an majakajaka, basi wewe waweza ukafanya katika maslahi hayo. Mimi ninapokaa niko jirani na msikiti wa wazee, tunaita msikiti ya wazee. Alhamdulillah, akikosekana imamu mkuu wa ule msikiti, basi natangulizwa, yani wale wazee wanamtanguliza alfajiri, Nasoma bila kudhihirisha bismillah, washaelewa. Na kunuti, mimi sikunuti, swalisha mimi sikunuti, akiswalisha imamu wao ana kunuti, mimi niko nyuma yake. Na baadhi ya wakati vile unavyotaamaliana nao wale watu, yani kuna baadhi ya vijana wanaona kwamba sunna ni ile kukaza uso, yani usimubtadi huyu, basi huyu tusimdhihirishie bashasha. Ana labda kipande chake cha maneno, walaqi biwajhi mukfahirin murabbili, kutana naye kwa uso uliokunja. Si kila mtu huyu si dai analingania kwenye bid'a, huyu ni ami, hajui. Hawa tunazungumza nao, tuna hadithi nao, twakaa nao. Kwa ule muamala wako uliokuwa mzuri, kusalimiana nao kwa bashasha kadha wa kadha, luku imekwisha. Baadhi ya wakati natoa simu yangu nanunua luku ya msikiti, basi wanajiangalia, huyo wahabi gani huyo? Sababu wao wanajua kwamba wahabi mtu kwamba yeye chinja chinja, kwamba ananunua mpaka umeme msikiti, kwa sababu kuna kitu wanahitaji kutoka kwao, wanikabidhi mioyo yao, niwaambie waelewe. Hufikia wakati wakaa baada ya maghrib na isha, siku ambazo labda sina darsa, huwa nakaa ima na kitabu changu nasoma soma, basi na watakaa mara akuhoji mtu swali, hebu ustadhi samani na swali na swali. Maswali haya hawamuulizi shekhe wao, wananiuliza, hawajibu, na wasomea aya au hadithi. Siku nyingine unaweza kukaa, ustadhi tupe kalima, yaani msikiti wa makhurafi, ustadhi tupe kalima. Naangalia katika makosa mnayoyaona kwenye swala. Mfano, mara nyingi napenda kuona makosa ya baadhi ya watu kuwahi, yaani imamu kabla hajafika kwenye nguzo yeye kashafika maamuma, na yaona kwa baadhi ya maamuma wenzangu pale. Kwa hiyo naangalia al-aham fal-aham, basi nazungumza hadithi kwamba jambo hili limekatazwa, na ili liwafurahishe basi anaangalia kauli ya mmoja katika Mashafii, alafu nikimtaja lile jina la Shafi'i nalitia nguvu kwa Shafi'i, yani aelewe kwamba bado wenzetu. Kwa hiyo kuna jinsi ya kutaamaliana na watu. Vijana wengi wamekosa hali hiyo. Kuna mtu ukimwacha dakika mbili kashaharibu mazingira, basi hamswali tena hapo, naweza mkafukuzwa. Na siku hizi wale wazee wanakwenda polisi. Ashatokea kijana alikuwa anatokea mazingira kwetu pale Nasr Allah, amehamia kisema cha Kibaha. Sasa ile swali yake, aina yake kuswali swali ile, wasio kumwangalia. Alafu kuna baadhi ya vijana wale mara wameungana naye mkono, anakaa nao anamwambia hii ndio sunna ya nini. Wazee wasikuja kumta, njoo sikiliza bwana, ima uswali kama sisi na uitikie dua, au tukupeleka polisi, au tufanye mnakasha. Sababu wanajua kwamba ni ami tu, hajajua yeye, aona tu akasikiliza akapata faida kwenye darasa, au tufanye mnakasha. Sasa akatoka baadaye akapiga simu, kana shehe bwana, naomba nisaidie. Ndio wale watu ambao hawataki kujishughulisha na elimu. Amekwama, wamemkaba huko barabarani kupiga simu, shehe naomba dalili, kuna jikhurafi hapa. Lakini angekuwa labda anasoma labda kitabu mukhtasar cha sifatu salati nabii, dalili zake amezipata pale ambazo zina marejeo ima kwenye Bukhari au kwenye Muslim, na wao wanaikubali Bukhari wa khurafi, wanaikubali Muslim sababu wanajitakidi wao ni Mashafii, na Mashafii wameihudumia pia sunna. Kwa hiyo inakuwa ni hali fulani ya urahisi. Ila wengi katika mashababu kama nilivyosema, ukimpa fursa anaharibu, yani ukimpa kalima aanza kuwazungumza, kuambia maneno makali wale wazee. Kumbe alitakiwa azungumze jambo jingine kwanza, alafu kidogo kidogo wamfunulie masikio, wamfunulie mioyo yao, alafu baadaye anaanza kuwatumbukizia sumu kwenye asali, sumu kwenye asali. Anaramba, anasikia raha, lakini wamuua huko ndani, wamuua kidogo kidogo. Kwa hiyo unakuja kuyazungumza elimu kubwa baadaye, baada ya kuwa tayari umeshatamallaki mioyo yao. Kuna bwana mmoja aliingia kwenye msikiti mmoja wa makhurafi kule kule Dar es Salaam, namfahamu, Ni naye ni katika wale watu wa jazba, dakika mbili akasharibu mazingira. Atoa muhadhara, aliingia mzee mmoja anaswali anajikawishi lake. Basi pale pale akabadilisha maudhui. Mnaona kama hiyo huyu ni mtu kwa ndani ya swala. Hii haifai. Hii makawashi kama hivi, hii haifai. Ile mzee akamaliza kuswali, akasikiliza au akaondoka zake. Swala iliyofuata akaja na tena jikawashi lake. Yaani wafanya hoja kusema sema tena sasa. Sasa unamsaidia nini? Kumbe wewe utakiwa labda usizungumze mada yako, umchukue ukae naye karibu pembeni. Au nasihi billati hiya ahsan. Anakusikiliza zaidi kuliko vile, kwa sababu unamnanga mbele za hadhira za watu, na yeye ni mwanadamu ataka kuonesha izza ya nafsi yake, ukawa umemponyosha kwa tasarufati ambazo si nzuri. Maswali ni mengi, wakati umekwenda. Je, inafaa kumtumikia mambo ya bid'a ambayo mama au baba amekutaka kufanya kama khitma? Hapana. Sisi pamoja na utiifu wetu kwa wazazi wetu, lakini taa ya wazazi ni taa muqayyada. Taa ziko aina mbili, kuna taa mutlaqa na kuna taa muqayyada. Taa mutlaqa ni kwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanatiiwa taa mutlaqa ya moja kwa moja, haina uliza. Mtume kasema, Allah kasema, unauliza. Tii. Asiyekuwa Allah, asiyekuwa Rasul, taa yake ni taa muqayyada, imedhibitiwa. Pale atakapokuamrisha jema ndipo anapotiiwa, anapokuamrisha maasiya ahatiiwi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa hiyo tutawatii katika yaliyokuwa mema, yaliyokuwa mabaya tutawakhalifu, na kuwakhalifu kwetu kwenye mabaya hilo halitaondoa utiifu wetu tena, kama tulivyozungumza jana. Baba mzee akataka kuniamrisha mambo ya bid'a tu, mimi sitaki kabisa kumsikiliza huyo. Usimtii kwenye bid'a yake, na kaa naye pia kwa lugha nzuri. Kwenye hiyo bid'a yake pia kaa naye kwa lugha iliyokuwa nzuri. Baba wataka nifanye khitma, lakini khitma sisi tuzingatie kwamba ni ibada, tutaraji malipo kutoka kwa Allah kwa khitma tunaoifanya. Ndio maana tunatoa pesa zetu, tunanunua ngano, tengenezwa maandazi, tunanunua mchele, tengenezwa wali. Lakini haiwezi kuwa ni ibada ambayo haikutoka kwenye maelekezo na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba, Mtume Muhammad amefiwa. Mtume Muhammad kafiwa na kipenzi cha Mtume na Khadija radhiallahu anha, kafiwa na kaka zake kina Uthman bin Mad'un, kafiwa na kadha, lakini haijawahi hata hadithi mbovu kupatikana kwamba Mtume alifanya hili jambo, na yeye ndiye alitubia wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na kutahadharisheni na mambo ya kuzuazua. Kwa hiyo tunachelea baba juu ya jambo hili kulifanya, kwa sababu ndani yake kuna kadha wa kadha wa kadha. Huenda asikuelewe pale akatumia ule ubaba, lakini utamwachia kitu kitamshughulisha kwenye nafsi yake, na ustaki kwamba hidayah aipate pale pale, la. Kwa hiyo kuna lugha za kuzungumza na wazazi katika masaili kama haya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.